Mungu atukuzwe kwa mambo makuu. Sing.
Mungu atukuzwe kwa mambo makuu, upendo wake ulitupa Yesu, aliyejitoa maisha yake, tuwe nao uzima wa milele. Msifu, msifu, dunia sikia. Msifu, msifu, watu wafurahi, na uje kwa Baba, kwa Yesu Mwana, ukamtukuze kwa mambo yote. Wokovu kamili, zawadi kwetu, ahadi ya Mungu kwa ulimwengu, wanaomwamini na kuungama, mara moja wale husamehewa. Msifu, msifu, dunia sikia. Msifu, msifu, watu wafurahi, na uje kwa Baba, kwa Yesu Mwana, ukamtukuze kwa mambo yote. Alitufundisha mambo makuu, alihakikisha wokovu wetu, lakini zaidi ajabu kubwa, Yesu atakuja na tutamwona. Msifu, msifu, dunia sikia. Msifu, msifu, watu wafurahi, na uje kwa Baba, kwa Yesu Mwana, ukamtukuze kwa mambo yote.
Na mngependa tuimbe wimbo upi mwingine?
110.
Kiswahili.
Ah, Kiswahili. Namba 107.
Unasema
Inasemanga tabibu mkuu.
Ni 110.
110.
111.
111.
111. Na hiyo. Lazima hiyo.
Tabibu mkuu huyu. Sing.
Tabibu mkuu huyu, Yesu mwenye huruma, atuletaye faraja, Yesu Mwokozi wetu. Imbeni malaika, sifa za Bwana wetu, jina la pekee kwetu ni la Yesu Bwana. Mwana kondoo.
Au kutufurahisha isipokuwa lake. Imbeni malaika, sifa za Bwana wetu, jina la pekee kwetu ni la Yesu Bwana. Naye atakapokuja na utukufu wake, tutafurahi milele kukaa kwake Bwana. Imbeni malaika, sifa za Bwana wetu, jina la pekee kwetu ni la Yesu Bwana.
Tupate ombi. Baba yetu uliyetukuka, tunakushukuru asubuhi ya leo. Asante kwa upendo wako mkuu uliotuonyesha. Asante kwa baraka zako nyingi ambazo umeweza kutukirimia. Zaidi ya yote, kutupa mwanao Yesu Kristo aweze kuaga kwa ajili ya dhambi zetu. Baba wetu, tunaomba wakati huu tunapoanzia kulizungumzia neno lako, tunaomba uwepo wa Roho wako Mtakatifu aweze kuandamana nasi, tuongoze kupitia kwa mwanao Yesu Kristo, tumeomba na hata kuamini.
Amen.
Karibu mtumishi.
Yesu asifiwe.
Amina.
Amina.
Maranatha.
Amina.
Amen.
Amen.
Tunashukuru Mungu kwa kutupenda na kutujali akatuhifadhi hai. Ni kwa mapenzi ya Mungu tukakuwa hai siku ya leo. Amen.
Amina.
Na wakati pia akaona kuwa wakati mwema tuweze kujadili mambo mawili matatu kuhusu neno lake. Siku ya leo, kama tulivyokuwa tumeagana jana, tutasoma kuhusu kitu kinaitwa the generation
Generation concept.
Concept.
Sasa hiyo kwa Kiswahili tunaita aje?
Ni ujumbe wa vizazi. Tuseme hivyo, ni ujumbe wa vizazi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hili ni fundisho ambalo Mungu amekuwa akilitumia kusudi akaweze kufikishia watu ujumbe na kuhakikisha kwamba watu wameelewa nyakati tunazoishi na mambo ambayo tunafaa kufanya. Nashukuru Mungu kwa vile ambavyo tumejitahidi tukakuja, tuko wachache lakini tunajua kwamba Mungu anatupenda na Mungu anatujali. Amen.
Amen.
Wacha tuanzie na hili fungu. Fungu hili nalipenda sana, kitabu cha Mathayo 18 mstari wake wa 20. Nataka kuweka msingi fulani ambao utatusaidia katika hii safari na katika kusoma kwetu na kuelewa. Ni Mathayo 18 mstari wake wa 20. Nasema
Biblia inasema kwamba kwa kuwa walipo wawili watatu wamekusanyika kwa jina langu,
kwa kuwa walipo wawili au watatu wamekusanyika kwa ajili ya jina lake Yesu Kristo,
nami nipo papo hapo katikati yao.
naye yupo papo hapo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni jambo la kutia moyo, si ndio? It is such encouraging kujua kwamba Yesu yuko pamoja na kwetu.
Amen. Amina.
Wacha nikuonyeshe jambo ambalo watu wengi hawajui, lakini Mungu anataka tulijue leo. Enda kwa mwenye ako na roho unabii, ndugu Edi na wengine, tunaweza tukaenda kwa kitabu kinaitwa 17 MR ama Manuscript Releases, page 81 paragraph number 4. Nataka tusome hii paragraph yote ikielezea anapo quote Roho wa Mungu anapoongoza, akiweza kueleza sasa hilo fungu, anaeleza what is a church. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mara nyingi watu tunachukua kwamba kanisa ni kanisa jengo kubwa, liko na watu wengi, ni lazima likuwe liko na institution kadhaa, lazima likuwe liko na hivi, lakini sikiza jinsi ambavyo Roho wa Mungu anaeleza.
Endelea.
17 MR 84 paragraph 81 paragraph number 4. Utaangalia anaeleza, anasema kwamba kanisa sio lazima ikuwe jengo kubwa. It's not a big cathedral. Neither is it Nasubiri kidogo tuweze kufika. Sijui kama uko nayo kwa.
Mwalimu, naweza endelea, nikipata nitasoma.
Asante, tutakuja kuirudia baadaye. Nataka sasa tuende kwa kitabu cha Malaki. Malaki 3 mstari wa 10 na mstari wa 16. Pia hiyo unitia moyo sana wakati ambapo umeipata 81 paragraph number 4.
Nimepata 17 MR.
Nataka tusome hiyo paragraph tukiwa very keen, kwa sababu itatujengea katika msingi kwa mafundisho mengine ambayo tutakuja kusoma baadaye.
Nitasoma na kwa Kiingereza, kwa lugha ya Kiingereza.
Aha. Sawa.
Nasema God has a church.
Mungu analo kanisa.
It is not the great, great cathedral,
Sio kwamba ni jengo kubwa sana ambalo ni kubwa. Aha.
neither is it the national establishment, neither is it the various denominations.
Aha. Wala sio madini mbalimbali. Aha.
It is the people who love God
Ni watu ambao wanampenda Mungu na wanatunza amri yake.
and keep his commandments.
Kwa hivyo kanisa ni watu ambao wanampenda Mungu na wanazitunza amri zake.
Amri zake.
Aha, tuendelee.
Quoting Matthew chapter 18 verse 20, it says, where two or three are gathered
Aha. Ni pale ambapo wawili ama watatu wamekusanyika pamoja kwa ajili ya jina lake Yesu Kristo,
together in my name, there am I in the midst of them.
hapo Kristo yuko pamoja na wao. Ehe.
Where Christ is,
Mahali ambapo Yesu hapo,
even among the humble few,
hata miongoni mwa watu wachache wa maybe nyadhifa za chini ama watu wanyenyekevu,
this is Christ's church.
hiyo ni kanisa ya Mungu. Kwa hivyo pointi ya kwanza tumeona ni mahali ambapo wawili ama watatu wapo kwa ajili ya jina la Yesu. Amen.
Amen.
Sababu ya pili ambacho inaweza ikafanya kitu kuwa kanisa ni Yesu kuwepo hapo. Kwa hivyo Yesu asipokuwa inaweza ikakuwa kanisa.
Hapana.
Kwa hivyo hata kama tutakutanika tuseme sisi ni kanisa, sijui kanisa la Nairobi, kanisa la Mombasa, kanisa la wapi, lakini Yesu asipokuwepo hiyo sio kanisa. Kwa hivyo uwepo wa Yesu Kristo unafanya kuwa kanisa.
Amen.
Inasema the presence of the Holy One who inhabited eternity.
Eternity.
Hebu soma.
For the presence of the high and holy one who inhabiteth eternity can alone constitute a church.
Of the lofty who Amen. Hiyo ina quote Isaiah chapter 57 verses 15 kwamba uwepo wa Kristo ndio unaweza kufanya mahali ama watu wali kusanyiko la watu kuwe kanisa. Endelea.
It says, where two or three are gathered, or where two or three are present, who love and obey the commandments of God.
Kuna condition. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Niulize tena. Who love and obey the commandment of by the love is the fulfilling of the law.
Of God. No.
Amen. Kwa hivyo if they keep the commandment but they doesn't love God, watakuwa legalistic. So if they doesn't love and keep the commandment of God, na wamekusanyika na wanajiita kanisa, is that a church according to the spirit of prophecy?
No.
Is it a church according to God?
No.
So inamaanisha kuna condition ili watu waitwe kanisa lazima wamekusanyika kwa ajili ya kupenda na kutunza amri za Mungu. Amen.
Amen.
Endelea, sikiza.
It continues to say, Jesus, let me begin. Where two or three are present who love and obey the commandments of God, Jesus there presides.
Aha.
Let it be in the desolate place of the earth,
Wacha kukue ni mahali hata ambapo hakuna watu kabisa duniani.
in the wilderness,
Wacha ikuwe hata ni huko nyikani.
in the city,
Wacha ikaweze kuwa hata ni katika miji,
or enclosed in prison walls.
ama hata ikuwe ni watu ambao wako katika majela ama magereza.
The glory of God has penetrated the prison walls,
Utukufu wa Mungu umepitia katika kuta za magereza
flooding with glorious beams of heavenly light
na ikaweza kuonyesha utukufu wa mwanga kutoka mbinguni
the darkest dungeon.
hata katika mashimo ama mahali ambapo kulipo tupo. Endelea.
His saints may suffer,
Watakatifu wake wanaweza wakateseka.
but their sufferings will, like the apostles of old, spread their faith and win souls to Christ and glorify his holy name.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Watakatifu wa Mungu watateseka, lakini kuteseka kwao kutaweza kupelekea injili na wengi kuamini. Amen.
Amen.
Endelea.
To finish, it says the bitterest opposition expressed by those who hate God's great moral standard of righteousness should not and will not shake the steadfast soul who trusts fully in God.
Amen. Tunaambiwa mateso na kuchukiwa kote ambapo kunaweza kukapatikana kwa watu ambao wanachukia Mungu hakutafanya kwa njia yoyote ikaweze kutingisha ama kuogopesha wale ambao wamemtegemea Mungu.
Amina.
Amen.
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 So ndio maana nimesema hata hapa tumepatikana kwa sababu tumepatikana katika jina la Yesu. Tumekuja kusoma mambo ya Yesu. Ni ukweli kwamba Yesu ako pamoja na sisi. Amen.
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 Na hili inatosha kuitwa kanisa la Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amina.
Sasa tusome hivi Malaki ili tuende kwa nini? Malaki
Kitabu ni cha Malaki.
3 mstari wa 16 inasema, nao wale waliomcha Mungu,
Kitabu inasema ya kwamba ndipo wale waliomcha Bwana waliposemezana
ndipo wale waliomcha Bwana waliposemezana
wao kwa wao, naye Bwana akasikiliza akasikia,
wao kwa wao, naye Bwana akasikiliza na akasikia. Alafu ndipo kitabu kinafanya nini?
na kitabu cha ukumbusho kikaandikwa mbele zake
Na kitabu cha ukumbusho kinaandikwa mbele zake
kwa ajili ya hao waliomcha Bwana
kwa ajili ya wale waliomcha Bwana na
na kulitafakari jina lake.
Asante. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amina.
Mimi hii fungu ninapolisoma linanipea moyo sana, especially tukifanya Bible study. Kwamba leo siku ya Jumapili ni tarehe ngapi? 30 mwezi wa 5. Kitabu kinaandikwa mbinguni sasa. Kwamba ndugu Wendy, ndugu Mwaura, ndugu Kelly na watu wengine wote, kwamba mtu huyu alijitolea kuja kusikiza Bible study. Walikuwa wanasoma mambo ya Mungu. Kitabu cha ukumbusho kinaandikwa mbele za Bwana. Amen.
Amina.
Amen.
How encouraging it is. Tunaenda darasani, si ndio? Unatafuta sign sheet imekuja ili uthibitishe kwamba ulienda hiyo darasa, usije ukahesabiwa kuenda. Lakini sasa how is it more precious kwamba rekodi zako zinapelekwa mbinguni? It is encouraging. Amen.
Amen.
Hiyo nilikuwa naona it's worth tuanzie nayo kabla hatujaingia kwa study.
Amina.
Biblia inasema hivi katika kitabu cha Timotheo, Timotheo wa kwanza 2 mstari wa kwanza na Wakolosai. Hii sasa ni msingi tu naweka
Timotheo kwanza.
3 mstari wa 17. Unajua kwa nini tunasoma haya mafungu? Ni kwa sababu kila jambo, Bwana Yesu asifiwe. Kila jambo ambalo mtu wa Mungu anafanya, anafai kuwa anaweza kalitoa ama alielezwa kwa Biblia ama kwa roho ya unabii.
Rawi nabii.
They will live by that says the Lord. Tusomewe Timotheo
Kitabu ni cha Timotheo wa kwanza 2 mstari wa kwanza.
2 mstari wa kwanza. Basi kabla ya mambo yote, sikiza Mungu anavyosema.
Biblia inasema kwamba basi kabla ya mambo yote
Basi kabla ya mambo yote,
yote
Yote.
mambo
yote, nataka dua
Yote.
nataka dua
na sala na maombelezi na shukrani
Maombezi.
na shukrani zifanyike.
sifanyike kwa ajili ya watu wote.
Amen.
Amen.
Basi kabla ya mambo yote, nataka dua na sala na maombezi na shukrani zifanyike juu ya watu wote.
Kwa ajili.
Wakolosai 3 mstari wa 17.
3:17 inasema hivi, na kila mfanyalo kwa neno au kwa tendo, fanyeni yote katika jina la Bwana Yesu,
Ndio. Na kila mfanyalo kwa neno au kwa tendo, fanyeni yote katika jina la Bwana Yesu Kristo, tukimshukuru Mungu Baba wa yeye kwa yeye.
mkimshukuru Mungu Baba wa yeye kwa yeye mawaidha kwa familia.
Asante. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo ndio maana tunataka kuanza kwa maombi. Amen. Basi kabla mambo yote nataka dua na sala na maombezi na shukrani zifanyike kwa ajili ya watu wote, na tukaambiwa kwa yote tufanye katika jina la nani?
Amen.
La Yesu Kristo. Amen.
Amen.
Wacha tuweze kunyenyekea tuombe. Tunaomba. Mtakatifu Bwana Mungu, twasema asante kwa kutupenda na kutujali. Imefika wasaa ambapo Bwana unataka kunena kwetu. Mimi ni binadamu kiumbe dhaifu. Neno langu haliwezi likaokoa moyo hata mmoja, wala haliwezi likafaidi mtu yeyote. Ila Kristo, tunapoweka Bwana nia zetu kwako, ukaweze kutuongoza, unaweza Bwana kunena yaliyo ya muhimu kwetu. Kristo, tafadhali nitumie kama chombo kufikisha ujumbe huu kwa wana wako. Tufungue akili sote tukaweze kuelewa, Roho wako Mtakatifu akaweze kutawala. Wale ambao pia watakaopata ujumbe kupitia kwa mitandao, guza nyoyo zao, wakaweze kuchukua ukweli ulivyo, ila sio kufuata maneno ya binadamu kwa hekima za binadamu, bali tukaweza kusikia maneno yako. Hili ndilo ombi letu kupitia jina la Yesu Kristo aliye mkombozi wetu, tunaomba na kuamini.
Amen.
Amina.
Amina. Asante. Kwa hivyo tumerudi sasa kwa kitu ambacho tulikuwa tunafaa kusoma, ujumbe wa vizazi. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kuna hiyo document ambao ulituma ili watu waweze kufuatia, pia kwa wale ambao wako kwa mtandao, mkiangalia kwa description tutaweka, mtaangalia, mtapata kwamba hiyo document unaweza ukaiaccess uisome.
Itakusaidia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa generation concept, kwa sababu ya hayo nitakuwa direct to the point ama nitakuwa brief kidogo ili uweze kuwa mjadala. Naona niko na takriban dakika kama 30. Nataka nieleze kwa dakika 30 ili tukue na dakika zingine kama 10 za maswali. Amen.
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 Ujumbe kizazi, kizazi. Ujumbe wa vizazi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wacha nieleze kwamba Mungu katika kuweza, okay, kizazi, Mungu katika kundini ama Mungu katika kuishi na kuelekeza na kuongoza watu amekuwa akiongoza kutumia vizazi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kutumia nini?
Vizazi.
Kutumia vizazi. Tutaona. Na sababu ya kwamba Mungu amekuwa akitumia vizazi ni kwamba amekuwa akitaka ujumbe fulani uweze kufikia watu. Wacha nikuonyeshe mfano. Tuende katika kitabu cha Kutoka 20. Kutoka 20. Nataka tusome Kutoka 20. Tunajua hapo ndipo kuna sheria 10 za Mungu. Amina.
Amin.
Ambazo haziwezi zikabadilika na zitaishi milele, kwa maana hiyo ndio mwelekezo wa tabia ya Mungu. Amen.
Amen.
Kwa hivyo katika Kutoka 20 tukisoma, nataka tuanzie fungu lake la 3. Ama tuanzie fungu lake la 3 mpaka fungu la 6.
Neno la Mungu lasema,
Mungu akipeana, hiyo ni amri ya ngapi?
Amri ya tatu.
Amri ya ngapi?
Ya kwanza.
Amri ya ngapi?
Ya kwanza.
Hapana. Amri ya pili. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ama tuanzie kutoka 1, anzia kutoka 21, tuanzie kutoka amri ya kwanza mpaka amri ya pili. Tuendelee, anzia Kutoka 20 mstari wake wa kwanza.
Mungu akanena maneno haya yote akasema, Mimi ni Bwana Mungu wako niliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa.
Nini? Asante. Fungu la pili.
Fungu la 3. Usiwe na miungu mingine ila mimi.
Usiwe na miungu mingine Ila mimi.
Fungu la 4.
Fungu la 4. Hapo sasa ndio nataka tuanze kusikiza. Asante.
Usijifanyie sanamu ya kuchonga.
Usijifanyie sanamu ya kuchonga.
Wala mfano wa kitu chochote kilicho juu mbinguni.
Wala mfano wa kitu chochote kilicho mbinguni.
Wala kilicho chini duniani.
Wala kilicho chini duniani.
Wala kilicho chini ya dunia.
Wala
Kilicho majini chini ya dunia.
Kilicho majini chini ya dunia
usivisujudie kuvitumikia.
wala
Kwa kuwa mimi Bwana Mungu wako ni Mungu mwenye wivu.
Sasa hapa ndipo nataka tusikize. Kwa kuwa nataka tusikize hapa. Kwa kuwa, rudia tena.
Kwa kuwa, kidogo.
Rudia fungu la 5 tu.
Usivisujudie wala kuvitumikia.
Usivisujudie wala kuvitumikia.
Kwa kuwa mimi Bwana Mungu wako ni Mungu mwenye wivu.
Kwa kuwa mimi Bwana Mungu wako ni Mungu mwenye wivu.
Na wapatiliza wana wa maovu ya baba zao.
Na wapatiliza wana maovu ya baba zao.
Hata kizazi cha 3 na cha 4.
Hata kizazi cha 3 na cha Cha wao.
4. Cha wanichukiao.
Okay, sawa. Kwa hivyo Mungu anafuatilisha hizi laana katika kizazi cha 3 na cha 4 cha wale wanaomchukia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na kuwarehemu maelfu na maelfu. Soma.
Nami na warehemu maelfu elfu wanipendao na kuzishika amri zangu.
Asante. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo unaona hapo Mungu ametumia katika kizazi cha ngapi? Cha 3 na cha 4.
Cha tatu
In other words, wacha nieleze. Kizazi cha 3 na cha 4 huwa inakuwa ndio reaping ama kuvuna. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nitaonyesha mfano kwa Biblia. Kizazi cha kwanza na cha pili huwa inakuwa ni sowing. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo kuna principle ambayo inaitwa kupanda na kuvuna. Amen.
Amen.
Kupanda na kuvuna. Kwa hivyo katika kizazi cha kwanza na cha pili Mungu anaweza akapanda ama unaweza ukapanda, lakini uvunaji, mavuno yatapatikana katika kizazi cha 3 na cha
4.
Wacha nipeane mfano kabla tujaingia kwa Biblia. Katika wana wa Israeli ilifika mahali wakamkataa Mungu kuwa kiongozi wao. Kwa hivyo walipomkataa Mungu kuwa kiongozi wao, Mungu akamwambia Samueli wafanyie matakwa yao ama wafanyie wanachokitaka. Wakachagua mfalme. Mfalme wa kwanza alikuwa anaitwa Sauli. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mfalme wa pili alikuwa anaitwa Daudi. Mfalme wa tatu alikuwa anaitwa Suleimani, na mfalme wa nne kulikuwa na Rehoboamu na Jeroboamu. Katika ufalme wa kwanza ambao ulikuwa Sauli, kulikuwa na ubaya ambao Sauli kwamba anataka kutoa kafara badala ya Mungu kumshauri na mambo hayo. Kwa hivyo Sauli akamkosea Mungu. Ufalme wa pili ni Daudi, wote wanapanda dhambi. Huyu akapanda dhambi ya kutomtii Mungu, Daudi akapanda dhambi kama ya uasherati. Tunaiona. Kwa hivyo utaangalia kwamba nataka nipeane hizi mifano kwanza, alafu labda kwa hiyo sehemu ya pili naona itachukua muda, lakini tutajua tutakachofanya. Kwa hivyo baada ya kizazi cha kwanza ambacho kiliongozwa na Daudi, tutaona kwanza kizazi cha kwanza kiliongozwa na Sauli, kizazi cha pili kikaongozwa na Daudi. Wote baadaye walichukua 40 years, 40, 40, 40 years. Tunakuja kupata baadaye katika kizazi cha Suleimani ndio tunaona sasa ile dhambi kubwa sana ikivunwa. Dhambi ile kubwa sana inavunwa. Nitawaonyesha vipi. Na katika kizazi cha nne ufalme unagawanyika. Bwana Yesu asifiwe. Tumeenda mbali, wacha nianzie mwanzo. Tukiona baba wetu wa imani alikuwa anaitwa nani? Baba wetu wa imani anaitwa nani?
Ibrahim.
Abrahamu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Abrahamu anapanda dhambi ambayo ilivunwa. Wacha nieleze. Naona itachukua muda lakini ni vyema nieleze. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Twende katika kitabu cha Genesis mwanzo. Nataka tufike chapter 12. Nisaidie Biblia yangu tuone wakati ambapo tuko chapter 12 mpaka 15. Abrahamu anaenda kwa Farao baada ya njaa, anaenda anadanganya. Anafanya nini? Anadanganya Mungu, anadanganya Farao kwamba Sara sio bibi yake, ni dada yake. Wacha nieleze cause and effect. Hizi zinaingiana na cause and effect. Mwanzo, nasema Mwanzo 12. Baada ya Abrahamu kuitwa, angalia mambo aliyofanya. Baada ya njaa kukuja katika shamba lake ambalo lilikuwa ni shamba la Kanani ambalo Mungu alikuwa awape, Abrahamu anafanya dhambi. Nataka tuanzie tuko 14, tuko chapter 12.
12.
Nataka tuende verse number 14.
Na inasema
Ama tuanzie ili tuelewe vizuri, anzia verse number 10.
namba 10.
12 verse number 10. Soma.
Basi ikakuwa njaa katika nchi ile,
Basi ikakuwa njaa katika nchi ile,
Abrahamu akashuka Misri, akae huko kwa muda, maana njaa ilikuwa nzito katika nchi.
Abrahamu akashuka Misri, akae huko kwa muda, maana njaa
Nzito katika nchi.
Nzito katika nchi.
ilikuwa nzito katika nchi. Haya mambo tungetumia katika unabii, lakini saa hizi tu nataka tushike generation concept, jinsi ambavyo mtu anapanda anavuna.
Ikawa alipokuwa karibu kuingia Misri,
Ikawa alipokuwa karibu kuingia Misri, akamwambia Sarai mkewe.
akamwambia Sarai mkewe, tazama, najua kuwa u mwanamke mzuri kwa uso.
Sasa huyu ni Abrahamu anaambia nani? Mkewe Sara. Tazama, najua kwamba huyu mwanamke mzuri kwa uso.
Basi itakuwa Wamisri watakapokuona watasema, huyu ni mkewe, kisha wataniua mimi na wewe watakuacha hai.
Huyu ni mkewe. Acha tuachie hapo kidogo. Kwa hivyo hapo Abrahamu hakumwamini Mungu kwa sababu anasema watakuua, akashindwa kujua kwamba Mungu angemlinda. Umeona dhambi ya kwanza?
Kweli.
Akasahau kwamba Mungu anaweza akamlinda na Mungu mlinda. Kwa hivyo akaanza kuleta mbinu zake, his own methods. Kwa hivyo anamwambia ukienda, tuendelee, sikiza.
Fungu la 13, tafadhali useme, wewe u ndugu yangu, iwe heri kwangu kwa ajili yako, na nafsi yangu iishi kwa ajili yako.
Tafadhali useme wewe huu ndugu yangu, iwe heri kwangu. Okay, Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo Abrahamu anapanda mbegu ya uongo.
Uongo.
Mbegu ya uongo.
Uongo.
Nataka tusome tu mfano wa Abrahamu kisha nitawaambia mifano mingine ya Daudi alichopanda na alivyovuna. Kwa hivyo akapanda mbegu ya uongo.
Uongo.
Twende.
Fungu la 14, basi ikawa Abrahamu alipofika Misri, Wamisri wakamwona huyo mwanamke ya kwamba yeye ni mzuri sana.
Ndio.
Wakuu wa Farao wakamuona nao wakamsifu kwa Farao. Basi yule mwanamke akachukuliwa nyumbani mwa Farao. Fungu la 16, naye akamtendea Abrahamu mema kwa ajili yake, naye alikuwa na kondoo na ng'ombe na punda waume na watumwa na wajakazi na punda wake na ngamia.
Ndio. Ndio.
Fungu la 17, lakini Bwana akampiga Farao na nyumba yake mapigo makuu kwa ajili ya Sarai mkewe Abrahamu.
Ndio.
Asante, achia hapo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nataka kuona hiyo mbegu Abrahamu alipanda, si ndio?
Naam.
Enda sasa, Abrahamu amepanda uongo kwa sababu alienda akadanganya Farao kwamba yeye ni mkewe. Ama tumalizie hilo fungu. Malizia tu, malizia usikie.
Ilikuwa 12.
12 tulikuwa tumefika fungu la 15 nadhani. Hebu fika pale.
Tulikuwa tumefika 17.
17.
17,
Tumemaliza 17 tunaingia 18.
18.
18. Ndipo Farao akamwita Abrahamu akasema, ni nini hili ulilonitendea?
Ndipo Farao anamuita Abrahamu akasema,
Mbona hukuniambia kuwa huyo ni mkeo? Mbona ulisema huyu ni umbu langu, hata nikamtoa kuwa mke wangu?
Ndio.
Basi sasa huyo mke wako umchukue uende zako. Farao akawaagiza watu kwa ajili yake, wakampeleka njiani na mkewe na kila alichokuwa nacho.
Asante. Mungu ni huruma kwamba wakati ambapo anaona kwamba tumefanya dhambi bado ako tayari kutusaidia. Amen. Kwa hivyo sasa tumeona mara ya kwanza Abrahamu amefanya dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Amefanya dhambi ya kuleta kusema uongo. Angalia katika Mwanzo 26, Abrahamu hapa amesema dhambi, amesema uongo, si ndio? Isaka naye anarudia hiyo dhambi, na nitakuonyesha sasa vile ambavyo ilikuja kuvunwa katika kizazi. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Soma sasa.
Ikawa njaa katika nchi hiyo, mbali na njaa ya ile ya kwanza iliyokuwa siku za Ibrahimu.
Ikawa njaa katika nchi hiyo. Okay, bali na njaa iliyokuwa kwanza siku za Ibrahimu.
Isaka akamwendea Abimeleki
Isaka akamwendea Abimeleki.
mfalme wa Wafilisti huko Gerari.
Ndio.
Bwana akamtokea akasema, usishuke kwenda Misri, kaa katika nchi nitakayokuambia.
Bwana akamtokea akasema, usishuke kwenda Misri, enda katika nchi nitakayokuambia.
Kaa ugenini katika nchi hiyo, nami nitakuwa pamoja nawe na kukubariki, maana nitakupa wewe na uzao wako nchi hizi zote. Nami nitakifanya imara kiapo nilichomwapia Ibrahimu baba yako. Fungu la 4, nitazidisha uzao wako kama nyota za mbinguni, nami nitawapa uzao wako nchi hizi zote, na katika uzao wako mataifa yote ya dunia watajibarikia.
Ndio. Ndio.
Kwa sababu Ibrahimu alisikia sauti yangu, akayahifadhi maagizo yangu na amri zangu na hukumu zangu na sheria zangu. Isaka akakaa katika Gerari. Fungu la 7,
Sasa hapo ndipo nataka tusikize.
watu wa mahali hapo wakamuuliza habari za mkewe.
Okay. Kwa hivyo sikiza, Abrahamu alisema uongo kuhusu mkewe Sara. Sasa sikiza Isaka naye anapoulizwa habari za mkewe anaposema, endelea.
Ni ndugu yangu huyu, maana aliogopa kusema ni mke wangu, watu wa nchi wasije wakamuua kwa ajili ya Rebeka.
Okay. Kwa hivyo Abrahamu alipanda mbegu, tunaiona tena kwa Isaka. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni principle ya cause and effect, kwamba unaweza ukafanya kitu tu na Mungu akusamehe. Kwa mfano, nile miraa, nichafue meno yangu yaharibike. Ni ukweli Mungu nikimuomba msamaha atanisamehe kwa sababu ya kuharibu hekalu la Roho Mtakatifu, si ndio? Lakini kwa sababu meno imeng'oka, nimeitumia vibaya, Mungu ataimeesha meno imee tena. Meno itamea tena? Haitaweza. Kwa hivyo it is cause and effect. Sasa sikiza,
Kwa maana alikuwa mzuri wa uso.
Kwa hivyo hata Sara tuliona alikuwa mzuri wa uso. Kwa hivyo Isaka anasema huyu ni ndugu yangu kwa maana aliogopa watu, kwa sababu ni alikuwa mzuri wa uso.
Ikawa alipokuwa amekaa huko siku nyingi, Abimeleki mfalme wa Wafilisti akachungulia dirishani, akamwona Isaka anacheza cheza na Rebeka mkewe.
Anacheza cheza. Ndio. Baadaye pia anaenda kumuuliza. Asante, achia hapo. Nilikuwa nataka nikuonyeshe uongo, nilikuwa nataka tu nikuonyeshe a rough sketch. Uongo ulipandwa na mtu ambaye alikuwa anaitwa Abrahamu. Uongo huu unakuja kupaliliwa na Isaka, na Isaka aliuvuna. Nikueleze aliuvunaje? Hakuna haja kuingia katika Biblia saizi, wacha nikupee mfano uende uangalie. Isaka baada naye kupalilia ama kuendelea kulea uongo, alivuna wakati ambapo alipata vijana wawili. Nani na nani? Yakobo na Isaka.
Yakobo na
Yakobo akakuja akamdanganya Isaka, Esau, asante.
Esau.
Yakobo akamdanganya Isaka ama akamdanganya babaye kwamba yeye ndiye Esau, akachukua birthright. Ni kweli ama ni uongo?
Ni ukweli.
Kwa hivyo hapo kunaona mavuno, kwa sababu birthright it was so much important. Ilikuwa ni kitu ambacho ni cha kuheshimika sana, ni kitu ambacho Mungu mwenyewe alikuwa amekubali. Kwa hivyo hapo Isaka akadanganya. Ni kweli?
Ni kweli.
Kwa hivyo hapa naomba tuelewe hapa. Abrahamu alipanda mbegu lakini hakuvuna kwa sababu hakuna uongo tunaona ambao ulikuja kufanyika kwake, si ndio? Isaka amepanda katika kizazi cha pili, amepalilia. Kwa Kwa hivyo katika kizazi cha tatu ambapo tunaona cha kina Yakobo, Isaka anaanza kudanganywa. Alipanda uovu, uovu unaanza kumrudia yeye. Anadanganywa. Ni kweli?
Kweli.
Kwa hivyo hapo Yakobo akamdanganya babaye. Yakobo akafikiria ni mjanja. Katika kizazi cha nne sasa, kwa sababu lazima mavuno yaongezeke, Yakobo naye anadanganywa na vijana wake 12. Ilitokeaje? Walienda akashika Yusufu wakamuuza, wakachinja kondoo, wakapaka damu. Baada ya kupaka damu wakapelekea Yakobo, akamwambia angalia hii nguo kama ni ya yule mtoto wako, tulijiokota huko, labda aliliwa. Kwa hivyo Yakobo anakaa miaka mingi, na ni ulikuwa uongo wa kiasi kikubwa, kwa sababu najiuliza, imagine watu siku hizi wakifanya uongo hata watu watatu unasikia baada ya miezi miwili imejulikana, lakini walikaa miaka na mikaka bila ukweli kujulikana. Kwa hivyo pia Yakobo anavuna uongo ambao alipanda. Sijui kama tunaelewa.
Tunaelewana.
Wacha nieleze mfano mwingine. Daudi alipanda uovu katika Samueli wa kwanza 11, alipo wengine wakienda vitani, yeye alibaki katika kasri lake kutembea tembea. Alipokuwa akitembea tembea, ndipo anaona mwanamke anaitwa Bathsheba akioga, mke wa nani? Wa Uria. Akazini na yeye, si ndio? Akaanza kuomboleza na Mungu akamsamehe. Mungu alimsamehe, Mungu ni upendo, alimsamehe. Lakini yule mtoto akakufa. Kwa sababu ya Daudi kufanya uovu, na nataka nieleweke hivi, sio kwamba Mungu analipisha hivi, ni kwamba Mungu ameseti dunia with certain principles ambayo inafaa kuoperate. Kwa mfano, mimi nahubiri saa hizi, si ndio? Kwa sababu nahubiri, nikiruhusu hii kalamu nikiachilia, itaanguka ama itabaki hapo juu kwa sababu nahubiri, mimi ni mhubiri. Nikiruhusu itaanguka ama itabaki hapo? Kwa hivyo ni Mungu anipendi, niambie kalamu isianguke. Ni Mungu anipendi?
Hapana.
Inamaanisha kuna certain rules ambazo Mungu amezitengeneza hii dunia ioperate nazo. Na in case ni break, hata kama mimi ni mhubiri, hata kama wewe ni nani, inakubidi those rules lazima zifanyike. Inaeleweka? Kwa hivyo baada ya Daudi kuzini, ikasemekana, unabii ukasemekana kwamba watoto wake watazini. Absalom kijana wake alizini na wake wa Daudi juu ya kasri. Ni jambo rahisi? Ni jambo la kufurahia? Kana kwamba hiyo itoshi, Amnoni katika Samueli wa pili 13, ukipata hiyo kisa hapo, Amnoni anazini na dada yake, Daudi akisikiza. Kwa hivyo tunachokipanda leo tutakivuna. Sijui kama inaeleweka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunachokipanda tutafanya nini?
Tutakivuna.
Hiyo ndio sasa, that was the whole message. Hiyo ilikuwa introduction. Wacha sasa tujiulize. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ilikuwa introduction iweze kutufungua akili kidogo.
Amen.
Nataka sasa tuangalie generation concept kwa njia tofauti. Kuna hizo notes ambazo nimepeana. Kwa mfano inaanzia generation is equal to 40 years. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwanza before tuanzie hapo, nilipenda nipeane hayo mafungu kama, wacha nipeane. Kwa mfano Mwanzo 1 mstari wa 14 inasema mvua ilikuwa inyeshe usiku na mchana, siku 40 na mchana 40. 40 stands for complete experience.
Yeah.
Complete experience.
Experience.
Tulisoma pia katika Luka 4, Yesu anaenda jangwani siku ngapi?
40.
40. Mtu alikuwa anafaa kuadhibiwa ngapi? Hizo ziko katika, watu watajiangalia kwa hiyo link ambayo tutawawekea kwa YouTube. Mtu ambaye angetenda dhambi alikuwa anafaa kuchapwa mijeledi 40. 40, it stands for completeness. Yesu ili afunze Musa, Musa aweze kuimarika kuwa kiongozi, alimfunza miaka 40 kwanza katika kasri. Musa akakataa kuwa mwaminifu. Kwa nini? Hakuelewa tabia ya Mungu, anaenda kuua mtu. Akaua Mmisri. Mungu akaona huyu mtu hajaelewa. Kwa hivyo kwa sababu amekuwa katika kasri, wacha nimpeleke tena shule kwa miaka 40. Anampeleka jangwani miaka 40.
Jangwani.
Baadaye ili Mungu aweze kutoa wana wa Israeli kutoka Misri mpaka nini, anatumia Musa kwa miaka 40 akiwapea mana. Kwa hivyo ni mambo ambayo 40 stands for completeness ama a complete experience. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo ndio maana utakuja kupata one generation ama kizazi kimoja, wacha niandike kwa Kiswahili. Kizazi kimoja kina miaka 40. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Je, mtaniuliza? Isaya 8 mstari wa 20 nasema, na waenende kwa sheria na ushuhuda, ikiwa wasemi sawasawa na neno hili, hakika kwa hapana asubuhi. Biblia ithibitishe. Enda katika kitabu cha Waebrania. Waebrania nataka tuende 3 mstari wake ni wa 9, kuanzia pale mpaka 11. Nataka nithibitishe one generation is equals to 40 years. Bwana Yesu asifiwe. One generation is equals to 40 years. Soma.
Kitabu cha Mungu inasema kwamba
Mwanzo 3 mstari wa 9.
Kitabu si Waebrania
Waebrania, asante. Waebrania mstari wa 9.
Waebrania 3 mstari kitabu inasema, hapo baba zenu waliponijaribu,
Ndio. Hapo baba zenu waliponijaribu, wakanipima,
wakanipima, wakaona matendo yangu miaka 40.
wakaona matendo yangu miaka miaka miaka.
40, 40, 40.
Endelea.
Kwa hiyo nalichukizwa na kizazi hiki
Kwa hivyo nilichukizwa na kizazi, na hicho kizazi kinadhihirika baada ya miaka ngapi?
40, 40.
Baada ya miaka mingapi?
40.
Kwa hivyo maliza.
Nikasema, siku zote ni watu waliopotoka.
Nikasema siku zote ni watu waliopotoka. Asante, achia hapo. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa hivyo tunaona miaka ama tunaona kwamba miaka 40, 40 years, Mungu anakiita kizazi. Mungu anakiita Mungu anakiita Kwa hivyo kizazi kina miaka 40.
Kizazi. Kizazi.
Nikapeana pia mfano mwingine. Yesu anasema katika kitabu cha Luka 22 kianzia kutoka mstari wa 44, anapoelezea kwamba kizazi hiki hakitapita walau mngalijua wakati wa kujiliwa kwenu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Angalau ama anasema okay, hapa ni pale ambapo analilia, lakini sasa ukienda 21, acha tuende 21 ili iweze kueleweka. Enda kwa Luke chapter 21. Umefika pale? Nataka uanzie fungu lake, anzia hata 15.
15.
Biblia inasema, kwa sababu mimi nitawapa kinywa na hekima ambayo watesi wenu wote hawataweza kushindana nayo wala kuipinga.
Sawa.
Nanyi mtasalitiwa na wazazi wenu
Sasa sikiza, nanyi mtasalitiwa na wazazi wenu na ndugu zenu na jamaa zenu
na ndugu zenu na jamaa zenu na rafiki zenu, nao watawafisha baadhi yenu.
Ndio.
Nanyi mtachukiwa na watu wote kwa ajili ya jina langu. Walakini hautapotea hata unywele mmoja na vinywa vyenu. Nanyi kwa subira yenu mtaziponya nafsi zenu, unabii na kuangamiza kwa Yerusalemu.
Hapo sasa ndipo nilikuwa nataka sura ya 20 verse number 20. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hapa ni Yesu alikuwa akiandaa wanafunzi wake. Kwa hivyo ukienda Luka 20 mstari wa 21 mstari wa 20 akizungumzia kuhusu kuangamizwa kwa Yerusalemu, sikiza inavyosema, twende.
Biblia inasema, lakini hapo mtakapoona mji wa Yerusalemu umezungukwa na majeshi,
Hapo mtakapoona mji wa Yerusalemu umezungukwa na majeshi,
ndipo jueni ya kwamba uharibifu wake umekaribia.
ndipo jueni ya kwamba uharibifu wake
Karibia.
Umekaribia.
Yesu akizungumza katika Mathayo 24:15 anasema, na mtakapoliona chukizo la uharibifu limesimama mahali patakatifu, asomaye lililosemwa na Danieli na nabii Danieli, asomaye na afahamu. Kwa hivyo hapa Yesu akisema katika Luka anasema mtakapoona Yerusalemu imezungukwa na majeshi, endelea, ndipo mtakapojua uharibifu uko karibu. 21.
Kitabu inasema, ndipo walio katika Uyahudi
Ndio. Ndipo walio katika Uyahudi na wakimbilie milimani,
na wakimbilie mlimani, na walio katikati ya wakimbilie nje, na walio katika mashamba wasiuingie.
Tuendelee tu.
Endelea kusema kwamba kwa kuwa siku hizo ndizo za mapalilizo, ili yatimizwe yote yaliyoandikwa.
Ili yatimizwe yote yaliyoandikwa. Tuendelee.
Ole wao wenye mimba na wanaonyonyesha katika siku hizo,
Ole wao wenye mimba na wanaonyonyesha katika siku hizo,
kwa kuwa kutakuwa na shida nyingi katika nchi,
kwa kuwa kutakuwa na shida nyingi katika nchi.
na hasira juu ya taifa hili.
Endelea. Okay, asante. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo umesikia jinsi ambavyo Yesu amesema kuhusu the destruction of Jerusalem ama kuangamizwa kwa Yerusalemu, si ndio? Sasa sikiza verse 32 anavyosema. Verse 32 anavyosema.
Biblia inasema, mbingu na nchi zitapita.
Ehe. Okay, nataka tusikize hapa.
Amin. Yeah.
Chapter verse now chapter 21 verse 32.
Amin nawaambieni, kizazi hiki hakitapita hata hayo yote yatimie.
Aha. Aha. Rudia tena.
Amin nawaambieni,
Amini nawaambieni,
kizazi hiki hakitapita hata hayo yote yatimie.
kizazi hiki Hakitapita hata haya yote yafanye nini?
Yatimie.
Mpaka haya yote yafanye nini?
Yatimie.
Niulize swali. Hiyo event, destruction of Jerusalem, ilitokea siku gani? Ama ilitokea mwaka gani? Swali tu.
70 AD ama 70 AD. Okay, 70 AD.
Eh? 70 AD.
Yeah.
70 AD ni ukweli. Nilikuwa naangalia fungu hapa katika Great Controversy. Inasema kwamba hiyo ambayo ina mention 70 AD. Yeah, the symbol of the world. Naomba uniangalilie hapa nakupea. Yesu anasema hivi, kizazi hiki hakitafanya nini?
Kita.
Hakitafanya nini? In other words, alikuwa anamaanisha mambo haya yanafaa yatokee kabla ya kizazi kuisha.
Kita.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Angalia hapo kwa andika generation itakuonyesha, inasema a generation takes between 30 and 40 years. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Great Controversy katika chapter ya kwanza inaitwa The Destruction of Jerusalem. Kwa hivyo kizazi hiki tunaona Yesu anaposema haya maneno ni kabla ya kusulubishwa kwa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Na
Amina.
Amen.
tunajua Yesu tukisoma katika unabii wa Danieli, Danieli 9 kutoka 27 kushuka, inasema kwamba na katikati ya wiki ndipo Masihi atakapokataliwa mbali, ambayo ilikuwa ni 31 AD. Kwa hivyo Yesu Kristo baada ya kusema haya maneno katika muda ambao tunajua ni 31 AD, 70 AD, 70 AD, hii ni miaka 39, hayo mambo yanatokea. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ni thibitisho kwamba ni ukweli kwamba kizazi ni cha miaka ngapi? 40. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Inaeleweka mpaka hapo? Inaeleweka?
Ndio.
Okay, sawa. Asante. Kwa hivyo baada ya kuthibitisha kwamba kizazi ni cha miaka 40, hapa ndipo sasa ujumbe unaanza. Hapa ndipo ujumbe unaanza kwa sababu katika kizazi, naomba niandike hapa, one generation ama kizazi kimoja kiko na miaka 40. Sawa sawa. Jambo la pili, kizazi kimoja, angalia hapa, kina kesha. Kina kitu kinaitwa nini?
Kesho.
Kesha nne. Kizazi kimoja kina miaka 40. Kizazi kimoja kina kesha nne. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wacha nionyeshane kwa Biblia, si ndio?
Mwalimu, kesha ni nini?
Kesha. Kesha ni nini? Ndio nataka nieleze. Kesha, kwa mfano, mchana una masaa ngapi? Siku moja.
12.
Siku ina masaa tunaweza tukasema 24, si ndio? Mchana
12.
una masaa
12.
12.
si ndio? Usiku pia una masaa 12, si ndio?
Ndio.
Sawa sawa.
Kweli.
Yeah, kweli.
Sawa sawa.
Sawa sawa.
Kwa hivyo mambo mengine yananifurahisha ninapotaka kueleza. Kulingana na fungu ambalo tunaenda kusoma saa hizi, Waisraeli walikuwa na watu wanaitwa walinzi, watchmen, si ndio? Watchmen walikuwa wanasimama katika kuta za Zayuni, wakati jambo linatokea wanapasha watu habari. Nao watchmen walikuwa na four watches ambazo walikuwa wanakesha. Hivi kwamba kesha ya kwanza ilikuwa inaanzia saa 12 jioni mpaka saa 3. Saa 3 usiku. Kesha ya pili inaanzia saa 3 usiku mpaka saa 6 usiku. Kesha ya tatu inaanzia saa 6 usiku mpaka saa 9 usiku.
Ya mwisho ama ya nne.
Kesha ya mwisho ilikuwa inaanzia saa 9 usiku mpaka saa 12 asubuhi. Wacha nionyeshe hiyo alafu tuone, tuingie sasa kwa application. Nataka kuweka hiyo ni misingi ambayo naweka katika generation concept. Si tuone kwa Biblia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Isaya 21 inasema the burden of Duma.
Kitabu ni Isaya 21
21, naomba tuanzie sijui fungu la 15.
mstari wa 15. Nimefika pale basi.
Isaya Nimesema
Sema 21 mstari wa 10
21.
21, tunaweza tukaanzia mstari wa 12 ama anzia mstari wa 11.
Ufunuo juu ya Duma.
Isaia ngapi? 21 mstari wa
wa 10.
Fungu la 11.
11.
Na pia 12. Sikiza.
Ufunuo juu ya Duma.
Ufunuo juu ya Duma.
Mtu akanililia toka Seiri.
Mtu akanililia kutoka Seiri, anasema nini?
E mlinzi, habari gani za usiku?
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 Mlinzi akasema, mchana unakuja na usiku pia.
Mlinzi akasema, mchana unakuja Na usiku pia.
Mkikataa kuuliza, ulizeni, njooni tena.
Ulizeni na mje tena. Kwa hivyo inamaanisha mlinzi kazi yake pia anaambiana nyakati. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ulizeni, njoni tena. Kwa hivyo tunaona mlinzi kazi yao ilikuwa ni kuelezana habari za mambo ambayo yanatokea ya usiku na ya mchana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nakumbuka katika Warumi tunaambiwa, Warumi 12, 13 mstari wa kwanza wa 11, anzia pale. Warumi
Kitabu ni Warumi
13 mstari wake wa 11.
Warumi 13:11.
Ndio.
Biblia inasema, naam, tukiujua wakati, kwamba saa ya kuamka katika usingizi umekwisha kuwadia,
Naam, tukiujua wakati, kwamba saa ya kuamka katika usingizi imekwisha kuwadia,
kwa maana sasa wokovu wetu u karibu nasi
kwa maana sasa wokovu wetu huu karibu nasi
kuliko tulipoanza kuamini.
kuliko tulipoanza kuamini. Aha, tuendelee.
Usiku umeendelea sana,
Usiku umeendelea sana, mchana umekaribia,
mchana umekaribia, basi na tuyajue matendo ya giza.
Basi na tuyavue matendo ya giza. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Angalia hivi sasa. Tumeona kwamba hapa tunaambiwa usiku umeendelea sana na mchana umekaribia. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Usiku umeendelea sana na nini ingine, na mchana umekaribia. Tujue wakati. Tufanye nini?
Tujue wakati.
Tujue nini?
Wakati.
Ndio maana tunaambiwa katika Wathesalonike
Kitabu ni Wathesalonike
ama Thessalonians wa kwanza 5 mstari wa 6 na 7.
Wa kwanza 5 mstari wa 6 na 7 inasema,
Biblia inasema, basi tusilale usingizi kama wengine,
Basi tusilale usingizi kama wengine, bali tu bali tu
bali tukeshe, keshe, keshe,
Tukeshe,
bali tu.
keshe,
tukeshe.
Hii inatumia watch. Bali tukeshe,
na kuwa na kiasi,
na kuwa na kiasi.
maana walalao usingizi hulala usiku.
Oh, sasa hapa ndipo nataka tushike. Si tuliona mchana uko na masaa 12, usiku uko na masaa 12?
Ndio.
Ama nidhibitishe? Hatukuwa tumesoma hiyo.
Kitabu cha Yohana
Enda katika kitabu, wacha kwanza tudhibitishe hiyo. Tulisema usiku kuna masaa 12 na mchana 12, si ndio?
12.
Si ndio? Hebu enda katika kitabu tuanzie na Yohana. Yohana
Yohana 12.
Kuna ni Yohana 11, lakini nataka tuanzie na 9 mstari wa 4.
Ndio.
Kwa sababu Yesu anasema, yanipasa kufanya kazi ya yeye aliyenipeleka maadamu ku mchana, maana usiku waja. Alafu tuende pia 11 usikie.
Biblia inasema, imetupasa kuzifanya kazi zake yeye
Imetupasa kuzifanya kazi zake yeye
aliyenipeleka maadamu ni mchana.
Aliyenipeleka maadamu ni maadamu ni
Mchana. Mchana.
Mchana.
Kwa hivyo tunaona Yesu Kristo anasema kuna kazi ambazo zinafaa zifanyike maadamu kuu mchana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Natafuta fungu ambalo nalo linasema kwamba je, hakuna masaa 12 wakati ambapo mtu anaweza akafanya kazi? Kwa katika Yohana najaribu kukumbuka kidogo, inasema there are 12 hours na mtu akienenda. Ni katika Yohana nimesema ni 11. Yesu anapozungumza na wanafunzi wake, wanapoenda wanafunzi wake wanakuwa wanaoga wanapotaka kwenda kumfufua Lazaro.
Mstari wa
Anapotaka kwenda kumfufua Lazaro, Yesu inabidi awapee moyo, awaambie kwamba mtu akienenda mchana hawezi akajikwaa. Asante. 11 mstari wa 9.
Mstari wa 9. Biblia inasema, na Yesu akajibu, je, Saa za mchana ni 12?
Sawa? Na Yesu akajibu, je, Saa za mchana si 12.
Si 12.
Si 12.
Mtu akienda mchana hajikwai, kwa sababu aiona nuru ya ulimwengu huu.
Mtu akienda mchana hajikwai, kwa sababu aiona nuru ya ulimwengu.
Ulimwengu huu.
Aiona nuru ya ulimwengu.
Huu.
Nataka tuconnect hizi point sasa. Tumeona mchana kuna masaa 12, si ndio?
Yes.
Na usiku pia tulipata kuna masaa
Masaa 12.
Masaa
12.
12.
Hapo tumeelewana? Lakini nataka tuangalie principle ambayo iko hapa. Hapa ndipo sasa nataka tukue keen, afadhali tuelewe pekee tukatae kuendelea. Hapa tunaambiwa, hii inaweza kutuambia, hapa ndipo nataka tuangalie. Na tukitambua wakati, kwa hivyo tunafaa kutambua nyakati.
Wakati.
Tujue kwamba saa ya kuamka kwetu imekawia. Tuache matendo ya giza. Sawa sawa. Lakini sasa Wathesalonike inakuwa more specific. Inasema wanaolala hulala usiku. Kwa hivyo nikuulize, Mungu anapozungumza kama mtu hawezi akajikwaa mchana, si ndio? Inamaanisha mtu anaweza akajikwaa wakati gani?
Usiku.
Usiku.
Mtu anaweza akajikwaa wakati gani?
Usiku.
Kwa hivyo kati ya mchana na usiku ni wakati upi mtu anafaa ambiwa akeshe? Ni mchana ama ni usiku?
Usiku.
Usiku.
Ni mchana ama ni usiku?
Usiku.
Asante, rudia hilo fungu usikie sasa. Tunaenda hapo. Soma Wathesalonike wa kwanza 5 mstari wa 6 na 7.
Nasema hivi, basi tusilale usingizi kama wengine,
Basi tusilale usingizi. Watu hulala usingizi masaa gani?
wakati wa usiku.
Usiku. Basi tusilale usingizi kama wengine.
Bali tukeshe,
Bali tukeshe.
Na kuwa na kiasi.
Na kuwa na kiasi.
Maana walalao usingizi hulala usiku,
Okay. Walalao usingizi hulala Hulala Kwa hivyo watu hawalali mchana, walalao usingizi hulala usiku.
Usiku. Usiku. Usiku.
Na pia walewao hulewa usiku.
Na pia walewao hulewa Hulewa.
Usiku.
Kwa hivyo kumaanisha kuna mambo ambayo yanatokea katika usiku. Wanaolala wanalala usiku, wanaolewa wanalala usiku. Okay, kwa natural sense ama katika hali ya kawaida, watu wengi huwa hawarauki kulewa pombe kama jioni sana. Kama jana kulikuwa na mpira ulikuwa ukichezwa, si ndio? Watu walikesha kuwatch. Sawa sawa. Kwa hivyo watu wa shetani wanapofanya kazi zao, sisi nao watu wa Mungu tulikuwa tumeamka huo usiku. Wacha nikuonyeshe natural sense ambayo Yesu alileta. Yesu alishikwa mchana ama usiku? Yesu alishikwa wakati gani? Aha, twende. Ngoja niwaonyeshe. Twende katika Mathayo
Mathayo
27, nataka tuanzie fungu la 38. Lakini nilikuwa nataka 46. But kuna kitu ambacho nataka kiingie akilini mwetu tunapoenda kwa generation concept. By the time tutakuwa tukifungua siri mingi ambazo Mungu ametupea na kuambia, tukielewa haya zitakuwa tunaelewa hata kabla halijasoma. Anzia hapo.
Fungu la 38. Nasema hivi, Wakati huo huo, wanyang'anyi wawili wakasulubiwa pamoja naye.
Ndio. Wakati huo huo, 27.
Ya 27:38.
38. Naomba uende 26 nadhani. 26, wakati ambapo Yesu anashikwa. Asante. Samahani kidogo, 26.
26:38.
Ndio.
Akasema, ndipo akawaambia, roho yangu ina huzuni nyingi,
Ndipo akawaambia, roho yangu ina huzuni nyingi. Bwana Yesu asifiwe.
Kiasi cha kufa.
Kiasi cha Hapa ni Yesu.
Kufa.
Bwana Yesu asifiwe. Hii naona ni kama hatutaelewa vizuri. Anzia hapa juu. Anzia 33.
33. Petero akajibu akawaambia, akamwambia, wajapochukizwa wote kwa ajili yako.
Hapa ni the last supper. Bwana Yesu asifiwe. Na Yesu ameeleza kwamba yeye atauawa. Kwa hivyo Petro, sikiza vile ambavyo Petro, hata wajapochukizwa wote kwa ajili yako, mimi nitafanya nini?
Mimi sitachukizwa kamwe.
Mimi sitachukizwa kamwe.
Yesu akamwambia, amin, nakwambia wewe, usiku huu, huu.
Yesu akamwambia, amini nakwambia wewe, usiku Kwa hivyo ilikuwa mchana.
Kwa usiku.
Ilikuwa usiku.
Ilikuwa mchana.
Usiku.
Ilikuwa ni Ilikuwa ni Usiku huu.
Usiku. Usiku. Kabla ya kuwika jogoo.
Kabla ya kuwika jogoo, shika hiyo point. Unaona hapa tutakuja kuziname. Hapa tutapata ni usiku. Bwana Yesu asifiwe. Hapa tutapata inaitwa usiku wa manane. Hapa inaitwa usiku wa kuwika jogoo. Awikapo jimbi. Awikapo
jimbi au jogoo.
Hii nayo inaitwa asubuhi. Hapa inaitwa manane.
Usiku wa manane.
Nitakuonyesha kwa Biblia. Sikiza, Usiku Usiku.
Huu.
Kwa hivyo kumaanisha kama ni wakati wa kusimamia imani inasimamiwa usiku wa kiroho. Endelea.
Mstari wa 35. Petero akamwambia, ijaponipasa kufa nawe, sitakukana kamwe.
Ndio. Ndio. Enda kwa haraka kidogo.
Na wanafunzi wote wakasema vivyo hivyo.
Kwa hivyo wanafunzi wote walisema hivyo hivyo. Wote walikubali.
Naam.
Lakini wacha tuone mbona walitoroka. Walitoroka by the way. Endelea.
Yesu aomba katika Getsemani.
Sawa, tuendelee. Hiyo subtopic.
36. Kisha Yesu akaenda pamoja nao mpaka bustanini.
Ni usiku.
Naam, usiku iitwayo Getsemani.
Rudia tena.
Kisha Yesu akaenda pamoja nao mpaka bustani iitwayo Getsemani.
Sawa.
Akawaambia wanafunzi wake, ketini hapa hata niende kule nikaombe.
Ili mfanye nini? Sawa, akachukua wengine watatu, tuendelee.
37 akachukua watatu.
Akachukua watatu.
38. Ndipo akawaambia,
Ndipo sasa shika hiyo point. Ndipo akawaambia,
roho yangu ina huzuni nyingi
roho yangu ina huzuni nyingi Kiasi cha kufa.
kiasi cha kufa.
Kwa hivyo kaeni hapa, Mfanye nini?
kaeni hapa, mkeshe. Mkeshe.
Mfanye nini?
Mkeshe.
Kaeni hapa mfanye nini? Kwa hivyo kumaanisha wakati ambapo watu wanaambiwa kesha, wanakesha ni usiku, sio mchana.
Mkeshe.
Sawa sawa.
Na
Wakaambiwa kaeni hapa mfanye nini?
mkeshe.
Mfanye nini?
Mkeshe.
Sawa, twende.
Mkeshe pamoja nami.
Mkeshe pamoja.
Naam. 39.
Ndio.
Akaendelea mbele kidogo, akaanguka kifulifuli, kifulifuli, akaomba akisema, Baba yangu, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke, walakini si kama nitakavyo, si kama nitakavyo mimi, bali kama utakavyo wewe.
Sawa. Akaanguka kifudifudi, kifulifuli, akaomba akisema, kiondoe, Walakini mapenzi, Asante. Angalia Yesu akirudi aliwaambia wakeshe, si ndio? Hawakukesha, hawakukesha na aliwaambia, shika hii point. Aliwaambia mara ya kwanza wakeshe, hawakukesha, akaenda akaomba. Akarudi mara ya pili akawaambia wakeshe. Akakuja akapata hawajakesha. Mara ya tatu alipokuja aliwaambia laleni sasa. Kwa hivyo nataka tuangalie walipokataa kukesha wote, Yesu alipokuja kusulubiwa, sio alisema tutakuwa pamoja na wote, walitoroka. Biblia inasema hivyo. Kwa hivyo tusipojua hizi kesha, tusipokesha sote tutatoroka. Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama tunapata sense.
Amen.
Hebu soma, soma mwalimu.
Tunafuata mstari wa 40. Akawajia wale wanafunzi akawakuta wamelala.
Akawakujia amewapata wamelala. Kwa hivyo hawakukesha, si ndio? Si ndio?
Naam.
Hawakukesha,
Akamwambia Petro, je, hamkuweza kukesha pamoja nami hata saa moja?
Akamwambia Petro, je, hata kwa muda wa saa moja? Hata saa moja hamkukesha nami hata saa moja? Twende.
Mstari wa 41.
Sawa, sasa nataka tumeona alikataa, ukienda utamaliza utapata walikataa kukesha mara ya kwanza, mara ya pili na mara ya tatu anawaambia laleni. Sasa hebu enda 46. Sikiza inavyosema.